Ndio utapata wengine tatoa sababu nikisave leo na kesho itakuwa namna gani, sitakuwa na kadhalika, lakini ako tayari kuchukua kitu kwa loan alipe in 2 years, lakini kusave kwa hiyo 2 years anaona kuna ugumu kidogo. Ala kule hal, almuhimu ni kwamba pesa unazozipata haiangaliwi kwa wingi, lakini inaangaliwa kwa utaratibu uliojiwekea, kwa sababu pesa iko na miguu, huwa inaenda tu mpaka ile siku utaifunga chini ndio itakaa, lakini bila kuifunga itakuwa ni yenye kuendelea. Kwa hivyo, na ukiangalia pia katika Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa katikati. Na nitakupatia mfano ukisoma katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya 143 utapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hakika sisi tumewafanya umma wa katikati. Naomba muangalie sana hii sura. Sura yenyewe kamilifu iko na aya 286 na hii aya ni ya 143, inamaanisha ni katikati yake, na pia inazungumza mambo ya umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa umma wa katikati. Bimaana kwamba tunapofanya mambo yetu lazima tu balance, lazima tusawazishe, tusilemee upande mmoja ama tusiwe na msimamo mkubwa mkali sana na tusilegeze msimamo, tunakuwa ni umma wa katikati. Ukisoma katika sura Bani Israel sura ya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia jinsi ya kutoa. Kwa mfano anasema wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika, yani katika kutoa kwako usiwe ni mtu ambao yani ni mkono gamu, yani mkono ambao umefungwa shingoni ni mkono ambao ni gamu, yani mtu stingy kwa lugha ya leo. Lakini pia anaeleza wala tabsutha kulla albast, yani na usiuachilie kabisa ukawa unatoa mpaka unajisahau. Sasa inamaanisha lazima sisi katika umma wa ama hii generation lazima tu balance. Ukisoma katika Suratul Furqan, sura nadhani ni ya 25 katika aya ya 67, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anaelezea huu umma ni umma wa aina gani. Anasema alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, yani wale ambao wanatoa hawafanyi nini? Hawafanyi israf na wala hawafanyi nini? Hawazuii. Sawa sawa. Kwa hivyo inakuwa ni lazima tuwe tukifanya mambo yetu, lazima tuwe tuna balance, tunaangalia ni gani tunafaa kufanya na ni gani ambayo hatufai kufanya. Hii pia inaingiana kidogo na matumizi ya pesa. Utapata kwamba kuna kitu kinaitwa israf ama extravagance, na wengi tukitaja neno extravagance ama israf, wengi tutakimbilia chakula, labda tuseme kutumia maji mengi, kupika chakula excess na kadhalika na kadhalika. Wengi tutafikiria ni hiyo ndio israf, lakini kuna baadhi ya israf sisi tunafanya lakini hatuelewi kwamba ni israf. Israf ya kwanza ni kutumia hata pesa kidogo kwa haramu, hiyo ni israf. Kutumia hata senti, mfano hata shilingi moja ukaitumia katika haramu, hiyo ni israf. Israf ya pili ni kuenda zaidi ya ule uwezo wako ama ile bajeti yako. Na israfu ya tatu ni kutumia hela kwa njia nzuri lakini kwa kujionyesha. Kwa hivyo hizo ndio aina tatu za israfu. Sasa mwanzo tumesema sisi ni umma wa wakati na kati. Sasa tunajiuliza, je, what is your relationship with money? Wewe na pesa mna mahusiano gani? Katika mahusiano ya pesa kuna njia tatu ama kuna hali tatu. Hali ya kwanza ni acquisition, njia ya kupata. Kuna wale katika upato lao wanajiepusha na pesa, mpaka kuna baadhi wanasema pesa ni haramu. Na kuna wale wanatumia njia yoyote, maadamu ni pesa mimi nataka, ni do nataka, atatumia njia yoyote. Lakini tumejifunza kwamba sisi ni umma wa katikati, hatujizuii kutafuta pesa na hatutumii njia yoyote kufanya nini, bora tumepata pesa. Njia ya pili ni management, ama ukishapata pesa Tushaona kwamba hatufai kujizuia kutafuta pesa na hatufai kutumia njia yoyote ile kupata pesa. Tutatumia njia ambayo ni ya katikati ama hali ambayo ni ya katikati, ambayo ni tutatafuta pesa kwa njia ambayo ni halali. Katika management ni sasa wewe ushapata pesa, unaimanage namna gani? Kuna yule ambaye tunaita bean counter, yule ambaye yani kabla itoke lazima hesabu, yani hii pesa yangu imeenda A B C D. Na kuna yule ambaye anatoa tu bila la yubali, yani hajali ni kitu gani anatolea na ni pesa ngapi anatoa. Kuna wale wanatumia msemo wa leo, pesa si shida bana, shida ni matumizi yani. Unaona, sasa yeye ni kutoa tu. Alafu pia katika hali ya tatu ni spending. Ushapata, una manage, how do you spend it? Kuna wale katika spending ni maisa, yani ni wachoyo, ni mastinji sana, mkono gama, hawataki kutoa. Alafu pia na kuna wale katika spending hawajali bana, ni kutoa tu. So tumeeleza kwamba pale mwanzo ni lazima tuwe umma wa katikati. Na zamani kulikuwa na baadhi, tukiwa katika shule za msingi, kulikuwa na wale mafundisho kidogo, money cannot buy sleep but money can buy sijui bed and whatever. Je, naweza uliza swali alafu tuendelee. Je, pesa inaweza nunua raha? Ni tuendelee kwa wale wako studio, ama haiwezi nunua raha?
Naam, shukran Sheikh wangu. Kweli pesa inanunua raha,
Na Abubakar, pesa
Naam, ikiwa ni kuzingatia kwamba utatumia pesa ili kupata raha, basi tunasema pesa inanunua raha
kwa hivyo pesa
pesa sabuni ya roho.
Pesa ni sabuni ya roho.
kabisa.
Pesa sabuni ya roho.
pesa sabuni ya roho. Okay, pesa inanunua raha kwa sababu ya vigezo vifuatavyo. Kwanza, pesa inanunua chakula, na kama huna chakula huna raha. Umeelewa? Pesa inanunua nyumba. Kwa mfano, kuna zile basic needs, kuna shelter, clothing and food. Kama huna hizo vitu, wewe hautakuwa nini? Hautakuwa na amani, hautakuwa na raha. Kwa hivyo pesa ina nini? Inanunua raha. Unataka kumfundisha mwanao ama wewe unataka kusoma, utasoma bila pesa? Lazima education, seeking education, lazima utafute pesa, na hiyo ndio raha. Pesa pia inanunua charity. Unataka kutoa sadaka, unataka kutoa zaka, utatoa na nini? Lazima uwe na mali ndio uweze kutoa. Unataka kwenda holiday, kujibamba. Wengine wanasema siku hizi lugha ya leo unapiga sherehe, lakini si msemo wetu, si huo. Yaani unataka kwenda kujipumzika kidogo, ukatulie kidogo, pia hiyo ni nataka pesa. Mfano mtu amekufa, atazikwa na nini? Atazikwa na pesa. Mfano saa hizi sanda, kuna sehemu unanunua sanda, ununue kaburi, transport na kadhalika. Pesa ndio inafanya kazi hiyo. Alafu pia inheritance, urithi. Tukitaka kurithi lazima kuwe na masharti matatu. Ya mojawapo, lazima hiyo mali ikuwepo na wenye kurithi na sababu za kurithi. Sasa hii pesa nayo inafanya vitu vyo, inacheza kuota, yani ni wanasema ni msumeno inakata mbele na nyuma. Kwa hivyo vile inanua raha ama inanua furaha, pia inanua majonzi ama inanua shida. Kwa mfano divorce natokea. Kwa mfano ni watu wameishi kwa vizuri, sisemi wote, ni baadhi, yani hutokea mume na mke walikuwa wanaishi vizuri, lakini mmoja wao alipopata senti ikakuwa ni sababu kila mtu aende kivyake. Pia pesa hununua magonjwa. Subhanallah, kuna watu wako na pesa lakini utasikia siwezi kunywa chai ya sukari, siwezi fanya hivi, siwezi fanya hivi, kwa sababu ya nini? Na ako na senti. Na pia pesa hununua madeni. The more unakuwa na pesa ndio the more madeni yanafanya nini? Yanaongezeka. Kwa hivyo mambo ni mengi kuhusiana na mambo haya. Kwa mfano loneliness, unakuwa pweke, yani unakuwa insecure mpaka unaona ukae peke yako. Unaona ukikaa na watu aidha watakugonga ama kunyang'anye pesa, kwa hivyo una feel lonely. Alafu pia kutoaminiana. The more unakuwa na pesa, imani kwa watu inakuwa ni yenye kupungua. Alafu pia inaleta corruption, inaleta mambo ya ufisadi na inaleta utamaa ya mali. Ukiangalia kwa wale ambao wanahusiana na katika, ama wanahusika katika ufisadi ni wale watu wako na pesa.
Utapata labda ni minister ama ni MP ama ni governor, ako na pesa mzuri, lakini the more anakuwa na hizo pesa ndio the more anakuwa na ile ambayo anataka zaidi. Kwa hivyo katika upande wa uhusiano wa pesa, mahusiano yako hayo aina mbili. Kwa hivyo tutachagua tutumie aina gani.